Kwa Mheshimiwa mstaafu diwani, naye ameshiriki kwenye shughuli hizi, amepambana vya kutosha, lakini mwisho wa siku amefanikisha
Ndio. Sawa. Sawa. Matukio haya sio mara ya kwanza kutokea kwenye kijiji. Matukio haya sio mara ya kwanza kutokea kwenye kijiji cha Msoa Darajani. Labda unaizungumziaje serikali kutokana na matukio haya yanayotokea kwenye kijiji? Kwa sababu tumeona mara kwa mara kwenye kijiji chako cha Msoa watu wengi wanakamatwa na mamba kwa kutokana na kuchota maji kufua katika mto Ruvu. Unaiambiaje serikali sasa mto Pangani, unaiambiaje serikali ili matukio haya yaweze kuisha?
Kiukweli kwa serikali hasa kwa Mama Samia pamoja na mbunge wetu Timotheo Mnzava, lakini pia na viongozi wote ambao wanahusika na idara hii ya maji.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kumwambia waziri wa maji Mheshimiwa Aweso, lakini pia na naibu waziri wa maji watusaidie kuhusu maji katika kijiji chetu.